Mungu Mwenyezi wa milele, ulimchukua mwili na roho Bikira Maria asiye na doa, mzazi wa mwanao, katika utukufu wa mbinguni. Tunakuomba utujalie tuelekee daima mambo ya juu, tupate kustahili kushiriki utukufu wake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Somo katika kitabu cha Ufunuo. Hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa, na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Kukawa na umeme na sauti na radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa juu, na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia hali sana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, njoka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba saba, na mkia wake wakokota 30 chini. Na yule njoka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanaume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wetu, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Neno la Mungu. Wimbo wa katikati, kiitikio. Mkono wako wa kuume amesimama Malkia, amevaa dhahabu ya Ofiri. Mkono wako wa kuume amesimama Malkia, amevaa dhahabu ya Ofiri. Binti za wafalme wamo miongoni mwa akina bibi wako wastahiki. Mkono wako wa kiume amesimama Malkia, amevaa dhahabu ya Ofiri. Sikia binti, utazame, utege sikio lako, wasahau watu wako na nyumba ya baba yako.
Mkono wako wa kuume amesimama malkia, amevaa dhahabu ya Ofiri. Naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye Bwana wako, naye umsujudie. Watapelekwa kwa furaha na shangwe na kuingia katika nyumba ya mfalme. Mkono wako wa kuume amesimama malkia, amevaa dhahabu ya Ofiri. Somo la pili. Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho. Kristu amefufuka katika wafu, libuko lao waliolala. Maana kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watauishwa, lakini kila mmoja mahali pake. Libuko ni Kristu, baadaye walio wake Kristu atakapokuja. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobadilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti ya miliki yeye, hata aweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayewabadilisha ni mauti. Neno la Mungu. Shangilio. Haleluya, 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 haleluya. Maria amepalizwa mbinguni, majeshi yote ya malaika wanafurahi.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Mariamu aliondoka akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria, akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewagusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali ameondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyowaambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Injili ya Bwana. God is good all the time. Mungu ni mwema na kila wakati. Leo tunafanya sherehe ya mama wa kanisa, mama wa Mungu, mama wa Bwana wetu Yesu Kristo, sikukuu ya Bikira Maria kupalizwa mbinguni. Hili ni moja ya fundisho lililo ndani ya kanisa Katoliki linalotukumbusha kwamba mama huyu Bikira Maria tunayemheshimu ni mama kipekee, ndiye aliyemzaa Bwana wetu Yesu Kristo. Na katika umuhimu huo wa mahusiano kati ya mama na mwana, kanisa limempa heshima. Heshima hii katika sherehe ya leo ya kupalizwa kwake mbinguni. Katika mafundisho ya kikanisa tunafundishwa kwamba kuna watu wawili waliozaliwa bila dhambi ya asili, Kristo mwenyewe pamoja na Mariamu, pamoja na Maria. Na ni hao wawili ndio ambao tunasherehekea kwa namna pekee katika muunganiko huu wa mtakatifu, kwamba neema zake Mwenyezi Mungu zinaendelea kugusa maisha mwanadamu kwa maombezi ya Mama Bikira Maria. Siku zote tunasema hakuna kama mama. Alo, hakuna kama hayo tunasema katika maisha ya familia, kama hayo tunasema katika maisha ya ndoa, sembuse kwenye maisha ya kanisa. Somo la kwanza tumelisikia kutoka katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 11 kuanzia mstari wa 19 na kuendelea, namna gani utambulisho wa mama huyu unaanza kuonekana katika utukufu wake, katika heri ambazo tunaendelea kuzitafakari hadi leo, ya kwamba huyu ni mama wa namna gani. Tunaambiwa mwanamke amevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji la nyota 12. Naye alikuwa na mimba akilia kwa uchungu, kuumwa akiwa karibu kuzaa. Picha hiyo ya Maria tunayoiona katika hali hiyo ya kianga ni upendeleo wa kipekee ambao tunaupata ya kwamba Maria tayari alikwishaanza kushiriki utukufu ambao tunaoshirikia sasa. Maria kwa namna ya kipekee amebaki kwa kielelezo cha kuendelea kuishi maisha ya matumaini kwa sababu ya neema hizi ambazo kila mara tunashirikishwa naye, zinazotoka kwake, kutoka kupitia kwa mwanae, kutoka kwa mwanae kupitia kwake na kuweza kutufikia sisi.
Maombezi ya kwake ni ajabu na neema zake kwa wanakanisa siku zote ni za kipekee. Ishara ya nyota 12, licha ya kwamba ni ishara ya kabila 12 za wana wa Israeli, lakini ni ishara ya umalikia wa mama, utukufu aliokuwa nao. Kama Kristo tunamsherehekea kama mfalme wa ulimwengu na mfalme wa mbinguni, Bikira Maria pia katika mahusiano hayo na mwanaye tunamsherehekea kwa namna pekee katika hali hiyo ya kwamba pia yeye ni malkia wa maisha yetu, ni malkia wa familia yetu, ni malkia wa kanisa anayetutunza na kutuombea daima. Vita siku zote ipo ndani ya ulimwengu, vita kati ya yale ya kimungu na yale ya kiwanadamu, vita dhidi ya dhamira iliyo njema na dhamira iliyo mbaya, vita kati ya yule anayetaka kumuishi Mwenyezi Mungu na mapambano ambayo anayapitia katika kuishi fadhila hizo za kimungu. Maria katika somo la kwanza tunamsikia akiwa katika mapambano, yupo karibu kuzaa, lakini katoto kale kako kananyemelewa na nyoka ambaye tunaambiwa ni Ibilisi anayetaka kuangamiza ile dhamira ya ukombozi ambayo ilikwisha kujengwa ndani tangu kuumbwa kwa ulimwengu, kwamba mwana azaliwe, aishi katika ulimwengu, aenende katika yale ya kidunia, atembee na walimwengu, lakini awaokoe walimwengu hawa kuweza kuishi maisha yaliyo mema. Neema hii ndiyo ambayo tunasherehekea ushindi wa Maria dhidi ya dhambi, ushindi wa Maria dhidi ya yale ambayo yanakinzana na neema zake Mwenyezi Mungu. Kila mara tunapomwona Bikira Maria katika picha, tunapoona sanamu za Bikira Maria tunazoheshimu na kumheshimu mama huyu, tunamwona Maria akiwa amekanyaga nyoka, ishara ya kumkanyaga shetani na hila zake zote na maangamizi yake yote, kwamba shetani asiweze kumshinda mwanadamu, shetani asiweze kushinda ulimwengu. Somo la Injili tunakutana na kina mama wawili, Maria pamoja na Elizabeti. Maria anapotokewa na malaika na kuambiwa atamzaa mwana, fikira ni nyingi sana, lakini anaambiwa pia jamaa yako ambaye huenda watu walikuwa wamesahau kuhusiana na maisha ya kwake na yeye kuzaa kwake tena, neema zake Mwenyezi Mungu zimemgusa. Tunaambiwa Maria anafunga safari kwenda kumsalimia Elizabeti. Kina mama wanapokutana, sauti za kwao zinakuwa ni sauti za kiimani, mazungumzo ya kwao yanakuwa ni mazungumzo ya kineema. Hiyo ndiyo sauti tunayosherekea. Kristo aendelee kutugusa kwa neema zake, Kristo aendelee kutugusa kwa baraka zake. Ndugu zangu, katika sherehe ya leo ya kupalizwa kwake Mama Bikira Maria mbinguni, Mariamu katika wimbo wa kwake wa shukrani anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa makubwa ambayo ameyatenda. Je, mara ngapi ninakaa na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale anayotenda ndani ya maisha yangu? Mara ngapi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale anayotenda katika familia yangu? Mara ngapi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale anayotenda katika kazi zangu, wajibu wa kwangu na hali za kwangu za kila siku? Maria anatufundisha moyo wa shukrani anaposema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu yamshangilia Mungu Mwokozi wangu. Je, huyu Mungu ambaye alituumba kwa sura na mfano wake, tunaendelea kuishi katika mahusiano haya yaliyo mema, kwamba anabaki kuwa Mungu daima siku zote? Huyu Kristo ambaye anazaliwa na mama, je, anabaki kwa sehemu ya ukombozi ndani ya maisha yangu, kwamba niendelee kuishi fadhila za kimungu na kuendelea kumtumikia daima yeye aliyenikomboa kwa thamani ya kifo chake msalabani?
Tunapomwangalia Maria, tunamwangalia mama anayesafiri na mitume. Hakuacha wanafunzi wake Kristo wabaki wenyewe. Si tu baada ya kifo cha Kristo, hata pale msalabani mwanae alipokuwa nakufa, alimwambia mama, tazama mwanao. Halo. Na akamwambia mama, unapomtazama mwanao na wewe mwana mtazame mama yako. Mahusiano ya mama na mwana ni mahusiano ya kiimani. Mahusiano ya mama na mwana ni mahusiano ya Kikristo, ni mahusiano ambayo yanajijenga katika hali iliyo njema, ya kwamba mahali ninapokimbilia ni mahali palipo salama, ambapo mama huyu ananipeleka kwa mwanae ili zile baraka ninazozihitaji ndani ya maisha yangu niendelee kuzionja. Kristo alipokuwa anahubiri, baada ya kuongea mengi, mama mmoja, ndugu mmoja akaamka huko akasema, aheri tumbo lililokuzaa na matiti ulionyonya. Ona ishara za wema wa kimama zinavyoonekana ndani ya mwanaye Kristo Yesu. Na neema hizo ndizo ambazo tunasherehekea za mama aliyempendelevu, mama aliyemwombezi wetu. Alipoambiwa ndugu zako, dada zako, kaka zako wako nje wanakutafuta, aliwaambia ndugu zangu ambao ni kaka zangu, dada zangu, ndugu baba yangu na mama yangu ni wale wanaosikiliza neno lake Mwenyezi Mungu. Ni mara ngapi tunalipa nafasi neno lake Mwenyezi Mungu? Je, neno hili laendelea kugusa maisha yetu? Laendelea kuimarisha utu wetu? Laendelea kutujenga katika maisha yaliyo mema? Kwa sababu sauti ya kimungu inayozungumza nasi ni sauti ya mabadiliko. Mama huyu Bikira Maria anayepalizwa mbinguni ni kiongozi wa wasafiri. Mimi na wewe bado tuko safarini. Maria ametimiza safari ya kwake na watakatifu wote wametimiza safari ya kwao, na sasa wanashangilia juu mbinguni. Mimi na wewe tuko katika bonde hili. Tunaposali salamu Malkia, tunaambiwa bonde lililo na machozi. Kuna machozi ya kila aina, lakini katika hali hiyo ya majonzi na masikitiko na katika hali ya furaha na amani, daima maisha ya kwangu yanakimbilia wapi? Je, ni kwake Mungu Mwenyezi? Je, ni kwa Bwana wetu Yesu Kristo daima? Je, ni kwa mama wetu huyu ambaye tunaendelea kumwomba siku zote? Ametuachia rozari daima kuisali. Ndio kinga yetu, ndio msaada wetu, ndio amani yetu ya siku zote ambayo daima tutaendelea kuitumia. Maria aendelee kutuombea. Tuombe baraka zake Mwenyezi Mungu katika maadhimisho haya. Tuombe upendo wake wa siku zote, ili kile ambacho tunaendelea kukiishi katika maisha ya sasa, Maria aendelee kutembea nasi. Maria aendelee kusaidia. Maria aendelee kutuombea, ili safari ya kwetu inapotimia tuende kumkuta yeye pamoja na mwanae pamoja na watakatifu wote mbinguni, ili furaha yetu iweze kuwa kubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame na tukiri imani. Nasadiki kwa Mungu mmoja.